Ninamtukuza Mungu ikiwa ni asubuhi nyingine tena msikilizaji ya Jumatatu. Ninakukaribisha kwenye kipindi cha Kifungua Kinywa, kipengele cha Pata Ufahamu. Kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa, ni kuanzia saa 1 hadi saa 4 asubuhi. Na kwenye kipindi hiki unapata nafasi ya kuweza kujifunza masomo tofauti ambayo yanakuwa yanafundishwa na mtu wa Mungu Askofu Jovin Mwemezi, ambaye anakuwa anakufundisha kwa lengo la kukufanya upate ufahamu, kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine kimafanikio kimwili na kiroho pia. Na leo utakwenda kupata ufahamu kuhusu mfumo wa kiroho unaotoa kibali cha kifalme. Mfumo wa kiroho unaotoa kibali cha kifalme. Hilo ni somo ambalo utakwenda kupata ufahamu siku hii ya leo. Mimi naitwa Tekla Elias na hapa studio kama ambavyo nimekuambia nipo na mtu wa Mungu Askofu Jovin Mwemezi ambaye atakwenda kukupa ufahamu juu ya mfumo wa kiroho unaotoa kibali cha kifalme. Mtu wa Mungu, karibu.
Amen. Kwanza ni mshukuru Baba yangu na Mungu wangu ambaye amenistahilisha kunipa kibali siku ya leo. Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, tazama mbingu zimejaa utukufu wako. Tazama majeshi ya malaika na watakatifu walioko duniani wanasema umestahili, umestahili, kwa kuwa wewe ulichinjwa ukamwaga damu kumletea Mungu ufalme, taifa takatifu na urithi wa watakatifu, na wanakusujudia na kukuangukia na kukuadhimisha, maana wewe ni mtakatifu uliye juu ya yote katika yote. Wewe uliyetamalaki, wewe unayeishi na kutawala mbinguni na duniani. Asubuhi ya leo ninajikabidhi mikononi mwako nikitoa wakfu kwa ajili ya kazi hii iliyoko mbele yangu pamoja na mtangazaji Tekla. Bwana, tunahitaji utuwezeshe katika uwezo wa Roho wako Mtakatifu tuweze kuyafanya mapenzi yako kupitia somo hili, na msikilizaji wangu popote pale alipo atakapopata ufahamu juu ya somo hili, mfumo wa kiroho unaotoa kibali cha kifalme, the spiritual kingdom favor, akielewa atajua kwa nini amekwama kwenye mambo yake, kwenye kazi yake. Kwa Mungu anapenda tujifunze ili tupate faida, na anapenda tujue kila kitu ambacho kinahusu ufalme wake. Na ndio maana Bwana Yesu alikuja akasema ufalme wa mbinguni umefananishwa na juya. Kwa hiyo sasa tunalitupa juya kwa ajili ya kuwaleta wana wa ufalme kwenye ufalme. Yesu hakuleta dini, Yesu hakuleta mambo ya kidunia. Yesu alikuja kutangaza ufalme, na ndio maana akasema ufalme wa mbinguni uje duniani kama mbinguni. Kwa hiyo na sisi hapa, Mungu tusaidie kuuleta ufalme wako kwenye maisha ya watu walioko mashimoni, walioko mabondeni, walioko mapangoni, walioko magerezani, wapate kufunguliwa, nuru ya Kristo ipate kuangazia, wagonjwa wapate kupona, mateka wapate kutangaziwa uhuru wao katika jina la Yesu. Amen. Basi siku ya leo ni siku ya tofauti kabisa kwenye maisha yangu, na pia najua msikilizaji wangu, siku ya leo hujawahi kuiona toka umekuwa chini ya jua. Ni siku ya tofauti na kuna mambo mapya. Naamini kabisa somo hili litakutoa sehemu moja kukupeleka kwenye sehemu nyingine, na utapata faida kwa ajili ya ujumbe ambao utakwenda kujifunza au utakwenda kujifunza wote. Dhana ya ufalme imeanzia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Kabla hatujasoma, nataka nieleze mfumo wa kiroho unaotoa kibali cha kifalme, the spiritual kingdom favor. Maana yake nini? Mungu alipokuwa ameumba mtu au alipomuumba mwanadamu, alimpa uwezo, yaani uwezo ni baraka au nguvu ni baraka. Kwa hiyo alimpa nguvu, akawabarikia, akaachilia nguvu ya kuzaa, akaachilia nguvu ya kuongezeka, akaachilia nguvu ya kumiliki na kutawala. Akawaambia zaeni, be fruitful, maana yake kuwa na matunda. Kila ambacho unapaswa Kukiishi ni kuzaa matunda. Hatupo hapa kwa hasara. Lazima mti wowote ambao umepandwa juu ya ardhi hii uzae matunda, na mti wowote usiozaa matunda lazima ukatwe na utupwe motoni. Kwa hiyo Mungu akawabarikia, maana yake kuwabarikia, aliachilia uweza, aliachilia nguvu. Maana yake baraka ni nguvu, baraka ni utajirisho, baraka ni mamlaka, baraka ni amri, ni agizo ambalo linapaswa likufikie wewe hapo ulipo ili uweze kuzaa na kuzaa. Maana yake be fruitful, kuwa na matunda. Akasema muongezeke, multiply, multiply. Kuna kitu kinaitwa maongezeko au ongezeka. Hiyo ni nguvu au ni uwezo ambao Mungu aliuachilia kwa mwanadamu. Alafu jambo jingine akasema mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini, mkatawale ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Land. Maana yake kila kilichoko juu ya nchi kimewekwa chini ya mamlaka yako. Hata nchi hii tunayoisimama au tunayoikaa iko chini ya mamlaka yako, iko chini ya mamlaka ya mwana wa Mungu. Kwa hiyo unatakiwa kutiisha, kutawala kila chenye pumzi, kila chenye uhai, ili kiwe chini ya mamlaka ya mwanadamu aliyepewa nguvu, akabarikiwa. Alipoumbwa alibarikiwa, Mungu akawabarikia, maana yake akaachilia nguvu, na baada ya kuachilia nguvu Mungu akawaambia wazae ili wawe na matunda. Si kuzaa watoto tu, kuna vitu ambavyo vinatokana na maisha yako ya kuliishi neno la Mungu, kuishi katika maagizo ambayo Mungu ameagiza kwako ili uweze kuzaa matunda. Watoto ni sehemu ya matunda na vitu vingine ambavyo tunatakiwa kuvifanya. Kama hivi sasa nazungumzia habari ya ufalme ambao unatoa kibali cha kiroho kwa ajili yako, the spiritual kingdom favor. Kwa hiyo ukipata kibali cha kifalme kitakuwezesha wewe kumiliki na kutawala na kutiisha. Kuna vitu muhimu ambavyo tunatakiwa tujifunze kutokana na mfumo wa kiroho unaotoa kibali cha kifalme au the spiritual kingdom favor. Tukijua basi itatuwezesha sisi kuweza kutawala dunia hii na kuweza kumiliki na kuweza kutiisha vitu ambavyo vinatutiisha. Nataka nikwambie jambo la kwanza, lengo la Mungu au lengo kuu la Mungu la kukuumba wewe, sema mimi hapo ulipo, ni kuwa na uweza wa kutawala na kutiisha nchi pamoja na kila kiumbe chenye uhai kilichoko juu ya nchi, ili mradi kiwe ndani ya nchi, iwe baharini, iwe angani, iwe juu ya nchi. Kwa hivyo mwanadamu alipewa mamlaka ya kutiisha, mamlaka ya kutawala, mamlaka ya kumiliki. Kwa hiyo lengo kuu la Mungu lilikuwa ni kupewa uweza wa kutawala kwa niaba ya Mungu. Maana yake wewe hapo ulipo, kama unaweza kama unashindwa wewe kujitawala, unashindwa kutiisha mwili wako, unashindwa kutiisha vitu ambavyo viko kwenye mamlaka yako, basi ujue maisha yatakuwa ni magumu sana kwenye maisha yako. Na nataka ukumbuke kwamba mtu ni roho, sio hili ni mwili. Mwili ni nyumba ya roho, na mwanadamu huyu anayo nafsi ambayo ni pumzi ya uhai, na anaishi ndani ya huu mwili ambalo ni jumba, tunasema mtu. Kumbe mtu haonekani kwa macho, kinachoonekana hapa ni mwili. Huyu ni mtu wa nje, na maana yake Mungu alitoa maagizo yote kwa roho. Roho ndio iliachiliwa nguvu, na hiyo roho baadaye ataiumbia mwili. Kwa hiyo Mungu alianza kuumba roho, akaiandaa, baadaye akaandaa mwili ambalo ni jumba linaitwa mtu. Kwa hiyo maagizo yote yaliachiliwa kwa huyo mtu wa ndani, sio huyu mtu wa nje. Na ndio maana failures zote zinatokana na mtu wa ndani kushindwa kujitambua uwezo alio nao wa kuongoza huu mwili ili uweze kuyafanya yale ambayo Mungu aliyakusudia au aliyaachilia kwa ajili yake.
Jambo la pili, sijui kama mnakumbuka jambo la kwanza kwamba kusudi la Mungu au lengo kuu la Mungu ni kuweza wewe kupewa uwezo wa kutawala na kutiisha vitu vyote vyenye uhai na nchi pia. Jambo la pili, Mungu akawabarikia, maana yake akaachilia nguvu. Kwa hiyo Mungu alipomuumba mtu aliweka mamlaka. Mamlaka hiyo ni baraka ambazo ni nguvu zilizoachiliwa kwa ajili ya mtu huyo. Maana yake kufanya kila ambacho anawapa kukifanya, ambacho ni kutawala na kutiisha. Maana yake huwezi kutiisha, huwezi kutawala kama wewe utambui uweza uliopewa au nguvu ulizopewa za kumiliki au kutiisha au kutawala. Lazima ujue kwamba mimi ninayo mamlaka. Mtu anaposaini kiapo cha utumishi au cha kazi, maana yake amepewa nguvu au ameachiliwa nguvu ya kuyatekeleza au ya kutimiza kile ambacho anakwenda kukifanya. Kwa hiyo Mungu alikuwa na makusudi au ana malengo maalumu kwa ajili ya kumuumba mtu. Na kama upo haujui kilichokuweka hapo duniani au kinachokufanya uishi, basi wewe unaishi kwa hasara. Maana yake bila nguvu huwezi kutawala. Maana yake mtawala yeyote lazima awe na nguvu, mtawala yeyote lazima aweze kutiisha. Tukiangalia mamlaka zozote za kifalme au mamlaka zozote za dola, zina nguvu ya kutawala, zina nguvu ya kutiisha. Wakitoa amri, wakitoa agizo, lazima litekelezwe na wale walioko chini ya mamlaka hiyo. Kwa hiyo hata Mungu mwenyewe alipomuumba mtu aliweza kumpa mamlaka ili aweze kutiisha na kutawala vitu vinavyoonekana na visivyoonekana katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Jambo la tatu, kusudi la tatu au lengo la tatu la kuumbwa kwako, kutawala na kutiisha. Na hii ndiyo dhana ya kifalme. Maana yake ufalme unatawala, ufalme unatiisha. Maana yake una nguvu juu ya vitu vilivyoko juu ya nchi. Lazima ukumbuke kwamba kiongozi yeyote anaweza kutawala kwa maana ya kuongoza, lakini mfalme pekee ndiye anayeweza kutiisha kwa mamlaka alionayo. Kwa hiyo mamlaka kazi yake ni kutawala na kutiisha. Kiongozi kazi yake ni kutawala tu, lakini kiongozi ambaye anatokana na ufalme au mwana wa ufalme, yeye ni kutiisha. Maana yake anayo mamlaka iliyoachiliwa kutoka juu na ndio inayotenda kazi. Mamlaka kuu iliyotoka juu au agizo kuu lililotoka juu kwa ajili ya huyo mtawala au mfalme aliyepewa ufalme wa kutawala. Tuna watu ambao wameokoka lakini hawajitambui kama ni wana wa ufalme na hawatumii ule uweza ulioachiliwa ndani yao kwa ajili ya kutiisha au kutawala vitu vinavyowazunguka. Jambo la nne, swala la kuzaa halipo tu katika dhana ya watoto, kama nilivyotangulia kusema kwamba kuzaa matunda si watoto peke yake. Kwa hiyo dhana ya kuzaa, manake alisema mambo karibu matatu. Alisema akawabarikia, maana yake akaachilia nguvu, akawaambia zaeni mkaongezeke, multiplication, mkaijaze nchi. Maana yake nini? Maana yake nini? Kuna matunda yanayotakiwa kutokana na ile mamlaka uliopewa wewe ya kumiliki na kutawala. Kwa swala la kuzaa halipo katika dhana ya watoto kama Biblia ya Kiingereza inavyosema be fruitful. Kwa lugha ya Kiswahili maana yake kuzaa matunda. Zaeni matunda, hajasema zaeni watoto. Watu wengi wanakazania kuzaa watoto, lakini lengo kuu la Mungu ni be fruitful, zaeni matunda. Matunda yapi? Tutayaona huko kwenye mfumo wa kifalme unaotoa kibali. Na swala hili maana yake linatafsiriwa kwa lugha nyingine kwamba ndani ya mtu Mungu ameweka mbegu, a seed. Seed maana yake ni mbegu ya aina yoyote, iwe ni maharage, mahindi, mtama, uwele, ulezi, cauliflower, sijui mnaita nini, alizeti, mbegu ya machungwa, mbegu ya mpapai, mbegu ya embe. Kwa hiyo mbegu ni mbegu. Kwa hiyo Mungu aliweka mbegu ndani ya mwanadamu huyo ambaye amepewa kumiliki au kutawala nchi. Na Mungu aliachilia nguvu ndani ya hiyo mbegu ili iwe baraka. Manake mbegu lazima iwe na baraka ndani yake, manake inakuwa moja. Ikiwa moja, manake ikipandwa kwenye nchi, mvua zikanyesha, inazaa makumi elfu au inazaa mamia. Kwa nini? Manake ndani yake kuna mbegu, ndani yake kuna nguvu iliyoachiliwa, yani ile baraka ya uzao, ya kuzaa. Kila mbegu lazima izae, kama haijaliwa na mdudu au kama haijapata mdudu mharibifu wa kuweza kuikata wakati inaota au inastawi. Kwa hiyo maana yake kutoa matunda sawasawa na mbegu ambayo ameipanda au ameiweka. Kwa mfano mchungwa, mbegu ya mchungwa lazima izae mchungwa, sio mtunda mpasheni. Mpasheni una mbegu zake nazo ni zinakuwa ni ngumu, na parachichi pia inakuwa na mbegu tofauti, ni kubwa lakini tunda dogo. Ukiangalia tunda la watermelon, mnaita tikiti maji, mbegu zake ni ngumu na ni ndogo nyingi nyingi. Ukiangalia ni passion ni katunda kadogo lakini kana mbegu nyingi lakini ngumu. Unaona, wakiziblenda kwenye blender utafikiri unakula mawe, zikiingia kwenye kinywa utafikiri ni mawe. Na kwa hiyo mbegu inatoa uhalisia wa aina yake ya uzao wake. Kwa hiyo wewe kama mwanadamu, Mungu alikuumba kwa mfano wake. Manake Mungu anatarajia utoe mazao au utoe matunda yanayofanana na uhalisia wa kiungu. Sijui kama hapo naeleweka. Kwa hiyo mfumo wa kiroho unaotoa kibali cha kifalme, the spiritual kingdom favor, maana yake ulivyopandwa kama mbegu, utazaa mbegu zinazofanana na wewe uliyepandwa au uliyewekwa. Nafikiri hapo kidogo nimeeleweka. Kwa hiyo tafsiri nyingine ndani ya mtu, Mungu amemfanya kuwa mbegu. Kuna mbegu imepandwa. Sema mimi ni mbegu. I am a seed. Lazima mbegu hiyo ifanane na hiyo mbegu iliyozaa, iliyokuzaa. Na hiyo mbegu itazaa kulingana na mbegu zinazofanana na ile mbegu iliyopandwa au iliyowekwa. Kwa nafikiri nimeeleweka. Jambo la tano, kumbe kila kiumbe chenye uhai kinatawaliwa na kutiishwa na mtu, na huyo mtu haonekani. Maana watu wanaweza wakawa wanamuona Mwemezi katika figure body, wakafikiri Mwemezi ndio huyu, kumbe yule wa ndani ndio mwenye uwezo wa kutawala viumbe hai. Mwemezi ndio mwenye uwezo wa kutawala au kutiisha nchi. Maana yake ni mbegu iliyoko ndani inayozaa matunda au inayotoa matunda kulingana na uhalisia wake. Kwa hiyo jambo la tano, kwa hiyo Mungu aliweka mamlaka kwa mtu au aliachilia uweza wa kutawala kila chenye uhai, kila chenye uhai. Lakini leo tukiona nyoka tunakimbia, tukiona simba tunakimbia, tukiona chui tunakimbia, baada ya sisi kuvitiisha, lakini tunaogopa au tunatiishwa. Niliwahi kufundisha kwamba usipotiisha kinachokuogopesha kitakutiisha wewe. Au kwa mfano katika mtaa wako wanaishi wachawi au washirikina, kwa hiyo usipowashughulikia watakushughulikia wewe. Maanake wewe hutambui mamlaka uliopewa au nguvu ulizonazo za kiroho ambazo zinatokana na mfumo wa kifalme unaokupa wewe uweza wa kuvitiisha hivyo vinavyokutiisha. Na sio chenye uhai tu, ili mradi kinaunda nchi, kitu chochote ambacho kiko juu ya nchi, iwe miti, iwe mimea, yawe maji, viwe viumbe hai vilivyoko baharini na vilivyoko juu, vitambavyo juu ya nchi, hata vilivyoko juu ya anga. Anga, kuna mahusiano kati ya anga pamoja na nchi. Maana hivi viumbe lazima vikae juu ya nchi, ila vinakaa angani kwa sababu ya mazingira ya maumbile yake.
Lakini lazima viumbe hai na kila kiumbe chochote kilichoko juu ya nchi, yawe mawe, iwe dhahabu, yawe madini, viwe vito, lazima vitiishwe na huyu mtu ambaye alipewa mamlaka ya kuvitiisha. Kwa hiyo mtiishaji amepewa mwanadamu aweze kuvitawala na kuvitiisha. Mfano, bahari, mito, mawe, milima, upepo, mvua, jua, mwezi na kadhalika. Hivi vyote viko chini ya uwezo wako. Leo nikitaka mvua, nitasema na mwenye mvua ambaye ni Baba aliyeniweka hapa kwamba sasa mvua na inye au mvua na inyeshe juu ya nchi ili watu waanze kulima au waanze kupanda. Na mamlaka hiyo ina mawasiliano katika ile spiritual kingdom favor, yani kuna connection kati ya mbingu na mtu ambaye yuko juu ya nchi na anga linalotoa mvua. Sijui kama ninaeleweka. Ndio maana unakuta watu wa dunia wana uwezo wa kuitafuta mvua kwa kuomba kwa miungu yao, maana yake iko ndani ya mamlaka yao. Lakini sisi tunazungumza na Mungu mwenye anga anayeruhusu mvua, kwa sababu tuko kwenye mawasiliano ya kiungu na mfumo wa kifalme wa kiroho ambao unatenda kazi kuruhusu majira ya mvua ziweze kunyesha. Jambo la sita, kutawala na kutisha kupo katika ulimwengu wa roho. Maana yake ni kutumia mfumo wa kiroho wa kutawala. Usitumie mfumo wa kidunia, wa kisiasa. Dhana ya siasa, dhana ya demokrasia, dhana ya vitu gani. Hivi ni falsafa au filosofia ambazo zimetengenezwa na wanadamu kuweza kuwatawala watu. Kwa hivyo mfumo wa kutawala na kutiisha ni mfumo wa kiroho wa kutawala. Na ndio maana anawasemesha Adamu na Hawa kabla ya kuumba miili yao, punde tu baada ya kuumba roho zao. Kwa hiyo alianza kusema na zile roho zao kabla hawajaumbwa kwenye miili yao. Ufalme ni milki. Ufalme ni mali ya mfalme, eneo ambalo lina mipaka kamili, yani territory, na lina ufalme, lina mfumo fulani wa kwake wa kiuchumi, kiutamaduni na kimila, pamoja na ibada zake. Na ndio maana utakuta maeneo yenye ufalme wa aina fulani, kama ni mamlaka za giza, kuna matambiko yanafanyika, kuna ibada zinafanyika za sanamu, kuna ibada za miungu, ibada za mizimu, makaburini, vitu kama hivyo. Vinategemea ni mfalme yupi anayemiliki watu wale ambao wanafanya ibada. Kwa hiyo dhana ya ufalme, ndani yake kuna milki, kuna mali, kuna eneo ambalo lina mipaka yake as a territory, pamoja na mfumo fulani wa kiuchumi, mfumo fulani wa kiutamaduni, mfumo fulani wa kimila, pamoja na ibada zinazofanyika. Ndani ya ufalme kuna watu ambao wanatawaliwa na huyo mfalme, ambao inawezekana ni raia as a citizen. Kwa mfano Tanzania ina raia ambao ni raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na au ni watumwa walioko chini ya mfalme fulani ambaye amewateka au anawamiliki. Kwa mfalme ni yule ambaye ufalme uko chini yake, maana yake anamiliki huo ufalme, watu na kila kilichomo ndani ya hiyo milki au ule ufalme as a territory na mipaka yake. Kwa hiyo ukishaitwa ufalme, lazima kuna mfalme ndani ya huo ufalme. Ukipewa ufalme, maana yake wewe ni mfalme katika eneo hilo. Sisi tunaitwa wana wa ufalme na ni wafalme, ukuhani wa kifalme, Taifa takatifu la Mungu. Kwa hiyo tuna maeneo tunayomiliki, tuna maeneo tunayotawala, tuna maeneo tunayotiisha. Kwa hiyo kwa sababu sisi tuna dhana ya mfumo wa kiroho unaotoa kibali cha kifalme. Tuone Injili ya Luka sura ya 12 mstari wa 32.
Luka sura ya 12 mstari wa 32, neno linasema, msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Viuzeni mlivyo navyo mtoe sadaka. Jifanyeni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipo karibia mwivi, wala nondo haharibu.
Haleluya. Yesu anatuambia kanisa lake, tusiogope sisi kundi dogo, kwa kuwa Baba yetu ameona ni vema kutupa sisi ufalme. Kwa tafsiri nyingine, Yesu anasema ya kuwa Baba yetu ameona vema kutupa sisi kuwa wafalme katika eneo hilo la kifalme. Kwa hiyo dunia hii tunayoikaa sisi ndio wafalme wa hii dunia. Mfalme hatawali kwa kutumia mawazo ya watu wengine. Mfalme hatawali kwa kutumia mawazo ya watu wengine. Mfalme hana mijadala, hana vikao vya chama, hana vikao vya kazi ama mapendekezo ya raia wake ama viongozi wengine wafanyavyo. Hapana. Mfalme anatawala kwa kutumia neno, amri, agizo. Wakati Yesu anapigiliwa misumari juu ya ule msalaba, Pilato aliweka kibao juu ya msalaba kisemacho Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Wapo watu wengi walipinga sana na wakashauri kibao kile kiondolewe au kitolewe, lakini Pilato kwa mamlaka ya kifalme akawaambia, nilivyoandika nimeyaandika. Maana yake Yesu alikuwa ni mfalme kweli. Tusome Injili ya Yohana sura 19 mstari wa 19 hadi 22.
Yohana sura ya 19 mstari wa 19, neno linasema, naye Pilato akaandika anwani akaiweka juu ya msalaba, imeandikwa, Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Mstari wa 20, basi anwani hiyo waliisoma wengi katika Wayahudi, maana mahali pale aliposurubiwa Yesu palikuwa karibu na mji, nayo iliandikwa kwa Kiebrania na Kirumi na Kiyunani. Mstari wa 21, basi wakuu wa makuhani na Wayahudi wakamwambia Pilato, usiandike mfalme wa Wayahudi, bali ya kwamba yule alisema mimi ni mfalme wa Wayahudi. Pilato akajibu, niliyoandika nimeyaandika. Mstari wa 23, nao askari walipomsulubisha.
Basi natosha. Pilato akajibu, niliyoyaandika nimeyaandika. Ni amri, amri ya kifalme. Kwa hiyo tunaona kile kilichokuwa kinadhihirishwa katika unabii, ingawaje katika hali ya mateso, lakini Yesu alikuwa ni mfalme. Na ndiyo maana iliandikwa anwani juu ya ule msalaba kwa lugha tatu: Kirumi, Kiebrania na Kiyunani, ili wananchi wote wamuone mfalme aliyeshuka kutoka juu mbinguni akaja kuwafia au kuteseka kwa ajili ya dhambi zao. Kwa hiyo tunaona hiyo ilikuwa ni amri au neno la kifalme, niliyoyaandika nimekwisha yaandika. Na tunaona hakuna mtu aliyeendelea tena kubisha juu ya hilo andiko. Kwa hiyo alichokiandika mfalme kimeandikwa. Kwa hiyo dhana ya mfalme ni kutoa amri au kutoa agizo. Leo demokrasia imeharibu mifumo ya maisha ya watu kwa sababu watu wanataka majadiliano. Na Biblia inasema tusiwe watu wa kujadiliana jadiliana kwa sababu hatuwezi kutimiliza lile agizo la kifalme. Mungu anatawala kifalme. Ndiyo maana hata katika uumbaji wake tunaona anaamuru vitu vinakuwa. Anasema iwe nuru, inakuwa.
Na iwe anga katikati ya maji, inakuwa. Nchi na izae kiumbe hai, inazaa na kadhalika. Kwa hiyo Mungu kama mfalme anatamka neno, inakuwa. Sasa kama wewe ni mwana wa mfalme, basi una uwezo wa kutamka jambo lolote likawa. Maana una dhana ya mfumo wa kiroho wa kifalme unaotoa kibali. Na huu ndio mfumo wa kifalme ambao unatumia neno au unatumia amri, sio ombi. Hakuna namna nuru itasema hapana, subiri kwanza, sitaki mimi kuangazia dunia. Wala viumbe hai havitasema tusubiri kwanza huku tunajipanga. Na kila kiumbe hai kitoke juu ya ardhi, kikatoka. Tuone Mhubiri sura ya 8 mstari wa 4.
Mhubiri sura ya 8 mstari wa 4. Kwa kuwa neno la mfalme lina nguvu, naye ni nani awezaye kumwambia huyo wafanya nini?
Kwa kuwa neno la mfalme lina nguvu, naye ni nani awezaye kumwambia huyo wafanye nini? Na kuna watu wanamhoji Mungu, kuna watu wanauliza mbona, mbona, mbona. Kuna watu wanapuuza masuala ya Mungu wakati Mungu aliamuru kitu fulani kifanyike, watu bado wanahoji. Mfalme akisha kutamka au kuongea, maana yake ametoa maamuzi ya mwisho ambaye hayawezi kuhojiwa wala kupingwa na yeyote wala kujadiliwa na vikao. Dhana ya kupinga haiko. Ndio maana kwa Mungu tu kuna mfalme kuondoa dhana ya kujadili, kurekebisha neno lolote lililoandikwa ndani ya Biblia. Neno likwisha sema kutoka kwenye kinywa chake, basi litekelezwe. Hata kama kwako halikupendezi ama unaona ni gumu kulifuata, lazima utekeleze. Watu wanakaa wanataka wajadiliane na Mungu, wamuhoji. Mungu hajadiliwi, Mungu hahojiwi, Mungu haulizwi maswali. Kwa mfumo wa kiutawala ambao Mungu ameuweka asili ni kwamba yeye atawale mbinguni na duniani na mwanadamu atawale dunia. Kwa hiyo Mungu wanaubia, sio kwamba wameununua huo ubia au wameweka share, hapana. Mungu alikubali kumpa mtu ili awe kwa niaba yake. Kwa hiyo nchi haiwezi kutawalika kama haina mtu anayefanana na huyu aliyemweka. Kwa viumbe wangekuwa wanajitawala wanavyotaka, lakini kwa sababu kuna watu, na ndio maana kuna mipaka ya wanyama wa mwituni, kuna mipaka ya bahari, kuna mipaka ya mito, kuna mipaka ya maziwa na kadhalika. Kwa hiyo mtu ndiye ameweza kuweka unaona hata mipaka kijiografia ya Afrika, mipaka ya Ulaya, Ulaya Mashariki, Asia, kila bara linakuwa na mipaka yake na kila nchi inakuwa na mipaka yake, kwa sababu Mungu alikwisha fanya hivyo kwa utimilifu wake katika dhana ya kifalme. Maana yake Mungu anakusudia atawale dunia kupitia mwanadamu. Kwa hiyo Mungu kama Mungu hawezi kushuka hapa duniani ili aanze kushughulika na watu akawaambia limeni sasa, fanyeni kazi sasa, vaeni nguo nzuri, msivae miregezo, msijichubue chubue. Hiyo sio kazi ya Mungu. Yeye ameweka ndani yako akili na uweza wa kujitambua kwamba mimi ni mtu ambaye nimetokana na agizo la Mungu niweze kuishi sawa sana mapenzi yake ili niweze kutawala na kutiisha. Kwa hivyo Mungu anatawala dunia kupitia mtu aliyemuumba na kuweka kwa kutumia neno au amri ya Mungu ndizo zinazotekelezwa. Kwa hiyo hapa tukigusa juu ya Mungu, hakuna kiongozi yeyote anaweza kusema mimi ni kiongozi, sihitaji mambo ya Mungu. Niliwahi kutoa tahadhari juu ya wale watu ambao walikuwa wanamdhihaki Mungu, walikufa vibaya vibaya kama kifo cha mende. Niliwahi kuwataja watu ambao walijaribu kumgusa Mungu akaweka kidole kwenye macho yake, hawakuweza kudumu na walikufa kwa aibu. Hata ile Titanic, si mnaita Titanic, meli ya Titanic.
Mimi sijawahi kuona hata filamu yake, lakini nasikia meli ya Titanic ilivyoweza kuzama ilikuwa ni ajabu sana. Maana yule mtu alipoiunda ile meli alisema hakuna kitu kinachoweza kuizamisha meli hii, hata Mungu wa mbinguni hawezi kuizamisha. Haikuchukua sekunde. Kwa hiyo Mungu ni Mungu asiyejadiliwa wala asiyehojiwa. Kwa hiyo hiyo ni dhana ya mfumo wa kifalme unaotoa kibali cha kifalme. Kwa hiyo tunaona Zaburi 82 mstari wa 6. Mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia. Unaona? Kwa hiyo Mungu mwenyewe anasema sisi ni wana wa aliye juu, lakini sisi ni miungu kwa tafsiri ya Mungu mwenyewe akituona kama waumbaji. Ndio maana tunatoa matunda, tunazaa matunda, tunafanya vitu ambavyo hakuvifanya. Kwa mfano, Mungu hajawahi kushuka kujenga magorofa. Mungu hajawahi kutengeneza kompyuta, Mungu hajawahi kutengeneza maiki, lakini amemtumia mwanadamu katika uwezo ambao Mungu ameuweka ndani ya mwanadamu kucreate vitu. A creator anampa mtu ili aweze kuwa muumbaji pia. Anaweza kuthubutu kufanya vitu vikubwa, gari, ndege, vifaru, makatapila kutengeneza barabara, mavitu makubwa makubwa. Yote hayo ni uwezo wa Mungu ulioko ndani ya huyo mtu ili atawale na kutiisha. Kwa hiyo Mungu hashuki kama Mungu kutengeneza ndege, kutengeneza gari, ni vitu vidogo hivi kwake. Kwa hiyo hii ni kazi ya kwako, na usisubiri kila kitu Mungu akufanyie. Utakuwa wewe una matatizo ya akili. Kwa hiyo Mungu amekupa nafasi yako uitumie kama mwana wa ufalme. Na tukisoma Zaburi 115 mstari wa 15 na 16.
Zaburi 115 mstari wa 15. Na mbarikiwe ninyi na Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Mstari wa 16. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu.
Umeona? Na mbarikiwe, maana yake mpewe nguvu. Nguvu ndio inaweza kukufanya wewe utengeneze gari, ujenge nyumba, ujenge gorofa, utengeneze barabara, ujenge madaraja, ushone nguo. Kama mfundi hapa ninaye anaweza kushona nguo nzuri tu. Haya, kuna mwingine anaweza kushona viatu, yani ni uwezo ulioko ndani ya mtu. Kwa tunaona na mbarikiwe, maana yake mpewe nguvu. Nguvu ina vitu vingi ndani yake, inaachilia uweza wa kufanya. Ninyi na Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Kwa nini Mungu amewapa wanadamu? Mbingu ni mbingu za Bwana na nchi amewapa wanadamu. Kwa nini Mungu amegawana? Amewagawanyia, amewapa urithi. Hii Afrika au dunia hii ni urithi wa mwanadamu aliyepewa. Ingawa watu wengi wanakazania kwenda mbinguni, lakini hawajajua dhana ya mfumo wa kifalme. Ndio maana Yesu atarudi tena duniani baada ya miaka 1000 hapa, kuja kumiliki na kutawala na watu wake waliokusudiwa kwa ajili ya huo ufalme. Maana yake nini? Maana yake Mungu ndiye ameifanya mbingu na nchi, lakini kwa namna ya kutawala ameamua kumkabidhi mtu, yaani umekabidhiwa wewe kama mfalme uweze kuisimamia, uweze kuitawala na kutiisha viumbe vilivyoko juu yake. Ndio maana yeye anaitwa mfalme wa wafalme. Maana yake wewe ni mfalme, lakini yeye ndiye mfalme mkuu. Ndio maana anaitwa mfalme wa wafalme. Sasa watu wengi wanafikiri wale wafalme wa Uingereza, wafalme wa Ubelgiji, wafalme wa Uholanzi. Sio mfalme Mswati. Wafalme, mfalme wa wafalme, yani waliookoka, waliopewa mamlaka ya kutiisha hii nchi, wanaotawala kwa niaba yake. Nafikiri nimeeleweka. Kwa hiyo wale sio wafalme. Wafalme ni wale waliozaliwa mara ya pili katika ufalme. Kwa hiyo wanaitwa ninyi ndinyi miungu, ninyi ni wana wa ufalme.
Yeye ni mfalme wa wafalme. Maana yake wako wafalme wanaomiliki na kutawala au wanaotiisha. Ndio maana wewe unatawala kimamlaka kwa kutumia neno lake na sio neno lako. Kwa tunaona hata hapa ninapofundisha sifundishi kupitia maneno yangu, na sina neno lolote lenye amri wala sina neno lolote lenye agizo au lenye mamlaka, lakini kupitia maneno yake wewe utatiishwa, wewe utaongozwa, utatawaliwa na Mungu kupitia neno lake. Utake usitake, lazima uwe chini ya mamlaka tu, lazima. Baada ya mwanadamu kupoteza huo ufalme, a kingdom ruler aliopewa na kumkabidhi shetani kwa sababu ya udhaifu. Sasa huo udhaifu ulianzia wapi? Mungu akaandaa mfumo mpya wenye nguvu wa kumuingiza mwanadamu katika ufalme juu ya dunia kwa namna ya kiroho tena. Tusome basi Wafalme wa Kwanza.
Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 21. Naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali Mungu. Bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili, wao wajichangie wao kumradhi. Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili, wao na wajichagulie ng'ombe mmoja, wakamkatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini. Nami nimtengeneze huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini. Mstari wa 24. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana, na Mungu yule ajibuye kwa moto, na awe ndiye Mungu.
Na awe ndiye Mungu ajibuye kwa moto, na awe ndiye Mungu.
Watu wote wakajibu wakasema, maneno haya ni mazuri. Mstari wa 25. Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndio wengi, mkaliitie jina la Mungu wenu, wala msiitie moto chini. Mstari wa 26. Wakamtoa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeneza, wakaliitia jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema, E Baali,
Tangu asubuhi hadi adhuhuri, mpaka jioni, mpaka asubuhi.
wakisema, E Baali utusikie. Lakini hapakuwa na sauti,
Hivi Mungu wa udongo kweli ametengenezwa, anaweza akasikia?
hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya.
Wakajikatakata.
Ikawa wakati wa adhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka, akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza, ana shughuli na ana safari, au anasafiri, au labda amelala, sharti aamshwe.
Dhihaka. Au kalala. Na wanamwamshaga sana. Amkagi.
Mstari wa 28. Wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na vyembe kama ilivyo desturi yao, hata damu ikawachuruzika.
Wacha ichuruzike. Lakini Mungu asikiagi huyo habari.
Mstari wa 29. Ikawa wakati wa adhuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia. Mstari wa 30. Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatwaa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israel. Mstari wa 32. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe Mawe hayo katika jina la Bwana, akafanya mfereji kama vipimo viwili vya mbegu ukiizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni, akasema, jazeni mapipa 4 maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji. Mstari wa 36. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na Isaka na wa Israel, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israel, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie, E Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Mstari wa 38. Ndipo moto wa Bwana ukashuka, ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji.
Basi ishi hapo. Na ijulikane leo kwamba wewe ndiye Mungu. Kwa hiyo miungu ya wanadamu haina nguvu wala haiwezi kuachilia nguvu wala baraka hata siku moja. Tunamuona Eliya aliomba kwa Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Eliya yeye alikuwa Yesu hajaja, aliyefunuliwa kwenye kifua cha baba yake. Nataka nikwambie, usiombe kwa jina la mtu mwingine, omba kwa jina la Yesu. Na wengi wanasema na ijulikane leo Mungu wa Eliya, Mungu wa Eliya. Usimuite Mungu wa Eliya, muite Mungu wako, maana wewe tayari umepewa dhana ya ufalme. Kumbuka nilikwambia mwanzo au awali kwamba madhabahu ndiyo inayotoa uhalali wa umiliki wa ardhi, na ardhi inamilikiwa na mfalme au nchi inamilikiwa na mfalme, na ardhi hiyo au nchi hiyo ikimilikiwa na adui inasababisha total disconnection kama nilivyosema, yaani mtenganiko au mtenganisho wa mbingu na nchi, kati ya ardhi na Mungu. Na kunapotokea hiyo anga la hiyo ardhi linakuwa linamilikiwa na mkuu wa anga kama nilivyotangulia kusema huko mbele, pepo. Na kazi yake kuu ni kuzuia, kazi yake ni kuzuia kila kilicho chema kutoka juu, kama tulivyosoma Isaya para 45, dondokeni enyi mbingu toka juu, mawingu na yamwage haki, nchi na ifunuke ili kutoa wokovu, naye itoe haki ikamee. Manake haya mema yaliyokusudiwa kutoka mbinguni hayataweza kudondoka au kushuka juu ya hiyo nchi ili iweze kufunuka iachilie vitu vinavyotakiwa kuwa vya kwako. Kwa hiyo kama nchi inamilikiwa na mkuu wa anga au pepo, kazi yake kuu ni kuzuia na kila kinachoachiliwa katika baraka au uweza wa nguvu ya kupata majibu ya maombi ya watakatifu kutoka juu mbinguni na kutoa kibali cha ufalme ufalme wa mbinguni juu ya watu. Basi mfalme wa giza anafanya kazi juu ya ardhi na watu wote, na kila kitu kinakuwa chini ya wachawi. Simuliona watu iliibuka huko, watu wakamuona nyoka wakaanza kumsujudia, wakaanza kumpa na mbuzi zao, wangeenda wakachinja, wakawapa watoto wao supu, wakatoa na mpunga, wakatoa na mtama, wakatoa na vitu gani. Nashukuru sana serikali na akili na maarifa sana, wakamkamata huyo nyoka wakamhamisha. Maana watu wote wangehamia huko kijiji, wangeliwa kwanza na huyo nyoka. Na ningefurahi wakawaacha angalau wakamezwa hata wawili, wasingeenda tena kusujudia hayo madubwasha hayo, madubwana hayo. Kwa hiyo tunaona ardhi ikiwa chini ya nguvu za giza, watu wanaokaa juu ya nchi hiyo lazima watafanya ibada za kipepo, mabaa mengi yatafunguliwa, miungu itauzwa sana. Niliwahi kuambia hivi, kama watu wanapenda kununua vinyago, basi watengeneze vinyago vingi wauze wapate hela, na misalaba ni vinyago pia. Watu watakuwa wanatoa makafara, maajali hayatapungua, vikao vya kipepo, Kama juzi juzi hapa nasikia walikuwa na kikao huko. Basi hivi vitu ni vitu ambavyo viko ndani ya mentality za watu, yaani watu wanafikiria juu ya hayo. Kwa hiyo roho za umaskini zitatawala kwa sababu ya vikao vya kipepo ambavyo vinafanyika. Watu hawana muda tena wa kumtumikia Mungu. Shetani anapata kibali na yanaachiliwa magonjwa, vifungo mbalimbali kwenye maisha ya watu, roho za umaskini, roho za uvichaa, za ukichaa, kama tulivyoona yule mtu wa Wagerasi. Maanake mfalme wa anga ndiye alikuwa anatawala eneo hilo, lazima vichaa wawe wengi, kuvuruga ndoa za watu, kuteswa na majinamizi usiku, watu wanaweweseka. Na jana nilikuwa nafundisha roho za hofu za maisha. Yaani wewe ukitawaliwa na hofu ya maisha, maana yake uko chini ya mkuu wa uweza wa anga. Roho za ajali, vifo vya ghafla, utoaji mimba, kafara na kadhalika, kufeli masomo na kadhalika. Kwa hiyo lazima tuwe makini sana. Kwa hiyo tunaona katika swala la Danieli sura ya 10 mstari wa 3 na ule wa 13, tazama Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Kwa hiyo alipigana nao huyo Mikaeli, malaika Mikaeli akawapigana nao. Maana yake bado vita inaendelea, na hii ni kwa sababu hawa wafalme au wakuu wa anga la Uajemi bado walikuwa wanadai walali wao juu ya ile ardhi, kwa maana hakuna madhabahu ya Danieli ambaye alikuwa ameijenga. Kwa hiyo kama una madhabahu uliyoijenga kwa ajili ya Mungu wa kweli na umetoa sadaka juu ya hiyo madhabahu, basi wale wafalme wa uweza wa anga wataidai. Ndio maana unatakiwa kila eneo unalokwenda lazima utengeneze connection yako na Mungu wa mbinguni. Na ingawa ukisoma sura ya 9 ya kitabu cha Danieli unamuona Danieli anatubu au anafanya toba juu ya ardhi na watu wa Israeli waliokuwa wanaishi kwenye nchi ya Uajemi kule Babeli, wakiomba juu ya mlima mtakatifu wa Mungu, yani ile madhabahu ambayo iko kule Israeli. Maana yake anaondoa madhabahu ya mapando juu ya ardhi yao ya kipepo, lakini hatuoni mahali akitoa sadaka ya kuteketezwa, bali aliomba tu, kwa sababu hakukuwepo na madhabahu halisi ya kutolea dhabihu. Na tunaona shetani akijenga madhabahu katika eneo la shule. Haijalishi shule hiyo ina walimu wanafundisha vizuri, mwenye shule labda ana pesa nyingi, ana majengo mazuri, ana walimu ambao wamesoma, wana digrii za kutosha, na wanafunzi wanajituma sana. Roho za kufeli zitawasumbua sana wanafunzi hao, hata waliookoka pia, yani wana wa wateule, na wao wataangukia kwenye huo mtego. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu ya shetani ikiikalia nchi, haijalishi uongozi ni wa mchapakazi, kama tunavyomuona rais wetu anavyosema hapa kazi tu, na anafanya kazi usiku na mchana halali, lakini mfumo wa kiutawala ukoje, unaotawala anga, unaotawala nchi, na kuna nini ambacho kinamiliki ardhi ya Tanzania? Lazima hata hivyo ataachilia vitu vya kwake huyo adui ili kuweza kuwatiisha watu waendelee kuwa chini ya mfumo wa mateso. Kiongozi hata kama akiwa mzuri kiasi gani, hawezi kuzuia ajali kutokea, hawezi kuzuia vifo vya ghafla vitokee, hawezi kuzuia majanga mbalimbali kutokea, hawezi kuzuia mabalaa katika nchi, hawezi kuzuia uchumi usishuke, hawezi kuzuia mabaa, ulevi, ukahaba na kadhalika visitokee. Ni kwa sababu ya yule mkuu wa anga ambaye anamiliki eneo hilo. Na ndio maana tunahitaji kumleta Mungu ambaye ni mfalme wa wafalme juu ya nchi ya Tanzania, ili Tanzania isiwe chini ya mfumo wa wakuu wa uweza wa anga. Madhabahu yake peke yake juu ya nchi ndiyo inayoachilia kuzuia mabaya, kutegemeana na aina ya Mungu yupi, kama ni Mungu aliye hai au Mungu wa dunia hii, na hiyo madhabahu anayomiliki ni nani. Kwa hiyo lazima tuwe makini sana.
Ndio maana tunatakiwa kufanya ibada zinazompendeza Mungu, sio ili mradi tunasali tu makanisani, tunaimba. Kuna kanisa la watu wanapiga muziki toka asubuhi mpaka jioni, wanacheza, wanakata viuno, baadaye wanasema wanaenda mbinguni. Sasa kiuno kitakupeleka mbinguni sijui, au disco itakupeleka mbinguni sijui. Kwa hiyo lazima tukae tujitafakari zaidi, kweli tunao ufalme wa Mungu? Je, madhabahu tulionayo ni ya Mungu? Je, madhabahu inapokea dhabihu halali? Je, sisi tumejitoa dhabihu iliyo hai takatifu ndio ibada yenye maana ya kumpendeza Mungu? Je, kweli tuna mfumo wa kifalme na ukuhani wa kifalme? Kweli lazima haya mambo tuweze kujihoji ili tuweze kukaa kwenye nafasi yetu na tuweze kumpendeza Mungu. Basi Mungu atubariki kwa neno hilo. Ndio maana neno la Mungu linasema, nimalize basi msingi, ile Zaburi 11, misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Na madhabahu ya Mungu ikiharibika, misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Madhabahu ya Mungu ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Atatolea wapi dhabihu? Yeye atajitoa wapi dhabihu? Kwa hiyo lazima tuwe makini. Zaburi 11 mstari wa 3, utakuwa unaurudia uone misingi ikiharibika, maana yake madhabahu ya Mungu imeharibika. Ndio mfumo wa uchumi umeharibika, umeporomoka, watu wanafanya biashara haziendi, wanadaiwa madeni na benki na hivi na hivi na hivi, na hawawezi kulipa hata hiyo mikopo. Mungu atusaidie. Mungu akubariki.